Turn it up.
Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Kuna kazi nzuri sana ambayo aliwahi kuifanya, ningependa uizungumzie kabla hajaicheza.
Okay.
Ngoma mbonge pia tuweze kutangulia nayo katika raundi ya tatu. Ngoma yako kwako.
Usimwache.
Aha.
Usimwache ni ngoma ambayo nimefanya kwa producer anaitwa MJ Record. Ni producer mkubwa sana Bongo.
Mhm. Mm.
Usimwache ni inahusiana kidogo na maisha yangu halisi.
Mhm.
Inaambiwa usimwache hata kwa utani utani. Unaweza ukaona labda manzi yako kwa upande wa mwanaume au mwanamke ukawa na mwanaume wako labda amekukosea.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho unaweza ukamsamehe tu, lakini wewe utataka tena kumzungusha, uingie hapa, utokee hapa, mimi sikutaki.
Mhm. Mm. Mhm.
Asa wewe unafanya utani, lakini mwenzio anaweza kachukulia serious, kesho kesho kutwa unamkuta kuna mazee mwingine.
Eh? Aha.
Yes.
Yalikukuta hayo.
Yes, yani
Yalikutokea. Ukajuta, ulikuwa unamzingua.
yeah, mimi nilikuwa najaribu.
Ulichezea bahati.
Yeah, mimi nilikuwa najaribu tu, yani kwamba labda kesho atanibembeleza, kesho kutwa.
Aha.
Baada ya siku kama 2-3 nakuta mtu kaposti picha ya mwanamke mwingine. Kama mimi nilikuwa nakutania.
Ikawa ni too late.
Ikawa ni too late. Kwa hiyo ndio maana
Alikurudia ama ilibidi ndio imesepa hiyo?
ndio ikabidi ipotee tena. Alafu sasa yani ndio nilimwacha kwa utani utani, baadaye akawa na mwanamke mwingine. So that hicho ndio kilitokea. Kwa hiyo nikapata idea kutokea hapo.
Sasa inasemekana, by the way, wanaume, I'm talking to men. Inasemekana kwamba mwanamke anapokuambia kwamba, yani anaposema yani amekasirika, huwa anahitaji kubembelezwa. Kwa mfano akiwa anaonekana kwamba yuko mad na hata akifungua mlango na kutoka, huwa haimaanishi kwamba anatoka. Anataka umfuate na umrudishe ndani, umkumbatie, umshike, umweke kifuani, umtulize.
Yeah.
Hicho ndicho anachohitaji. Lakini anapofungua mlango na kutoka, na wewe ukabaki tu mwenye mikono, miguu yako umeweka juu, unasubiri tu atoke ili kusudi uweze kufungulia mwingine nafasi, basi mambo yanakuwa hivyo. Na madem pia mwache kutania tania.
Yeah. Yeah, kwa kweli. Lakini mimi naweza nikasema napenda sana kubembelezwa.
Unapenda kubembelezwa.
Napenda sana kubembelezwa. That's what.
Anapenda kubembelezwa. So hii hapa ni project yake ambayo kaifanya mshikaji hapa, na ni kazi nzuri tu kama unavyosikia, usimwache. Na ilitokana na story ya ukweli kwa sababu aliachwa. Alimtania tania mpenzi wake ati kwamba anataka abembelezwe ile. Jamaa ndio wakatoka siku mbili tatu ametupia picha ya mwanamke mwingine. Machungu yalimuuma ile mbaya. Lakini ilikuwa ni tule, hata alipombembeleza alikataa. Inasikitisha sana. So mafisi, si mafisi ambao wanasikiliza sasa hivi, najua kwamba mpo na nafasi. Wengi wanajiuliza, sasa kama aliachwa basi inamaanisha kwamba amekuja Kenya.
Kwa hiyo ndio unafanya pamoja.
Na hapa matumaini.
Okay, Oscar.
Sasa umekuja Kenya.
Yeah. Sasa okay, tuseme kwamba nimekuja basi tuseme kumingo hivyo Kenya, labda naweza nikapata gentleman mmoja hivi.
Kuna gap.
Yeah.
Vigezo ambavyo vinamfanya mwanamume awe mzuri ama aweze kuingia kwenye nini zako, kwenye anga zako, ni vigezo gani?
Kwanza kabisa napenda mwanaume ambaye smart mind, ana kwanza akili yake. Yeah, mtu ambaye ana dini, ameshika dini, anamheshimu Mungu, anajali Mungu.
Aha.
Pia gentleman kama hivyo, awe ananidekeza, awe ananijali, care, listening, understanding, patient, sacrifice, vitu kama hivyo.
Aha. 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 Umesikia wanaume mafisi? Sasa kwa hiyo ambao unajihisi kwamba una hivyo vigezo, basi naona kwamba nafasi unao, labda unaweza ukatuma application.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.